Hii meza inakaaje? Nichukua tu kitambaa, take your time. Kuna watu wako tu saa 4 na kabeseni kandoo, kuna tundoo tu Wahindi walitununulia. Tundoo kama utu. Naambia wewe msichana, panda, panda kiti. Panda kiti, sukwa na juu. Unaona tu maji. Kwa nyumba yako ukienda kuangalia, gunia ilipigwa moshi. Lakini huku wanapanguza mpaka ule bedroom yangu nimeona buibui inapita na rangi imepigwa. Nyumba iko smart. Mpaka unafika unasema, "Mungu wangu, humu shero ya nyamba yangu si shit. Mama anataka nipanguze nini?" Wewe panguza, tengeneza mzuri. Kitanda sheet ni ya white, uliweka jana, unaambiwa asubuhi toa, weka kwa mashini, osha, kisha anika, weka down ndani. Kimatresi chako, kitanda ulilalia. Sheet inatengenezwa kwa mwezi hata kama mara mbili, moja. Tunaishi kama watumwa. Tumaji na ndoo. Alafu unajua, kasituli amekupeni kama anakwambia, "Panda mzuri, hapana anguka. Pangusa vizuri." Ni ita Moli nikuje shikia huyu kiti. Moli, Moli. Yes, ma'am. Kazi zimwe kwanza. Kimbia tu. Kwa nyumba utaita. Nimeita hapa Mama Ita ni mara ngapi na microphone? Ruth. Nani alikuwa anamwambia? Esther tafadhali achukue. Muure imetoka Kitaru, imeletwa gunia hapo kwa hoteli. Wameweka, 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 wameweka. Nikapata kijana mwingine tayari na mopa. Chai inatembezwa kama kawaida. Na mvua inafanya tu. Nikashindwa mimi na mjinga ama nini ilifanyika? Kumbe wakati unalala Nairobi, kuna watu waliamuka. Eh? Diana, kuna mtu aliamuka 6. Ako kwa hii barabara. Umefika mstari wa ngapi?
Wa 6.
Ehe.
Tazama.
Nataka ifike 9, eh? Nenda mbio.
Mimi, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni.
Sasa unajua hiyo ni microphone, nini, umeweka, umeinama nayo. Sasa ina feel kajoto kako. Sasa ipe ipumue. Eh?
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. 7, unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi.
Wapi huko?
Kwa hisopo, hisopo.
Tulia nikufunze. Wengine laana inawakula sasa hivi sanare si ya uso. Pole unapata mtu kwa uso ni sura mbaya. Hapa. Hata akili yako ilisukumwa kwa visogo vyako. Kwa sababu yale unafanya yote yanapimwa. Hebu soma. Unioshe. Sasa kuoshwa yaliyo kwa kisogo yako ni wewe kwenda pia kubadilisha. Mambo mengine yote ubadilishe. Unajua kuna mtu aliimba hii kitu ya inaitwa reverse, sijui reverse. Waliosema sijui reverse, nini na nini. Watu wanaimba tu reverse, sijui reverse ni nini. Reverse. Oi, reverse. Hii reverse kila nikwambie. Mtu aliuza ng'ombe, Esther, akakuroga. Ng'ombe iliuzwa. Wewe una reverse na kucheza tu kwa manyumba. Reverse. Reverse. Hii uta reverse hizi mambo hivi. Tafuta tabia na madhabahuni mwa Mungu. Reverse it, it will go. Lakini wanasema tu reverse, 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 hawajui. Na wengine wametumia pia reverse kama attraction yao. Hiyo wimbo nasikia, "Weka reverse. Weka reverse." Sasa reverse ikianza, unapata kila mtu kanisani ameinama. Reverse. Reverse. Reverse, reverse. Sasa unapata pia kila mtu ako na style yake ya reverse. Reverse. Wewe mwerevu kama mtoto wa nini? Ili umshinde shetani. Maliza.
Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Ehe.
8, unifanye kusikia furaha na shangwe.
Sasa hapo kwa furaha wengine walinyang'anywa. Kuna watu wanatoka kwa hii nyumba wako na furaha wakiwa hapo. Hebu wafuata hapo nje, hata hapa anaweza cheka kidogo. Mama mpole sana, Mama mpole, tumwimbie mama wetu Maria, tumwimbie tumvalishe nguo. Kanisani ana amani. Wacha afike apate mashetani yenye aliacha kwa mlango akifunga. Inaanzianga hapo mkiingia. Lakini kanisani amekuwa na amani. Tumwimbie mama wetu Maria. Alafu kwanza Mungu amempa tena. Wala mama hata Alex hujawaambia ingine. Ukiimba kama unaimbia Mungu, ujuange unapiga wewe ni fan wa shetani. Because the king of praise was Satan. Kiongozi wa sifa alikuwa shetani Lucifer. Mabawa yake ilikuwa nafinya hivi inatoka kama piano mbili. Watu wanashangilia. Angetoa sauti. Eh? Watu wanasema there is God. Kwa sababu gani? Alikuwa the king of worship. Sasa even right now wakati nazungumza na nyinyi hapa kwa nyumba hii ya Mungu, ukitaka kutumikia Mungu ukae ukijua you are in that company, so declare. Mwimbaji ni haraka akuwa na maringo na anguka, na ni haraka kuuawa. Kama Shadia alienda, huyu Shadia wa Kanani sasa alikufa. Umuulize kama unaweza kuwa vile uko hivi na nisikie umekufa, nitajiuliza nini? Hebu angalia mwenye uko naye. Si mwambie basi wacha maringo na wache kimadharau basi. Sio muangalie, ongelesha mtu. Na ukiona mtu akuongelesha mshuku vitu mbili, haja brush meno ama na mazizi. Talk to somebody. Muulize Bwana, nikikuona hivi kweli nisikie umekufa. Pauline, how could I feel? Na vile tunapendana na wewe Pauline, sasa nikuje nikuone. Ndili Pauline, vile nilienda mimi kitu nilitoka nayo kwa Kefa, nilienda na kitu moja hapo. Kwenye tuliambiwa mkabana yako. Nilienda na kitu moja. Kwa niona tu ni mkabana amelala tu kweli ni yeye. Nilipofika nikaambiwa ni wewe pasi. Very serious. Vile alikuwa anafanya hapo tu mzaa basi wakati tunafanya deliverance. Hizo ndio picha zilikujia tu. Unaona wengine ndio tukaambiwa acheni maisha. Yote hii 26 wataenda. Unajua hii mwaka hujui nani ataenda. Hujui? Linda maisha yako. Pastor nani unatembea? Ukisikia hata homa enda kliniki. Daktari, nisaidie kwa dawa. Maana saa hii maisha. Mimi hata saa hii sitaki kitu ya kunifinyilia kwa roho. Ai! Ya kukufa. Kama nyinyi mnacheka. Nawaambia reality. Saa hii kitu ya kunifinyilia moyo wangu. Mbekumba. Kama saa hii sasa tuanzane mwaka wa red red red. Sunana kama saa hii tukianza kuhesabu wenye wameruka na deni ni wengi. Red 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 red. Mstari ambayo mimi imependeza kwa zote. Maliza inasemaje? 9.
Mifupa iliyobonda ifurahi.
Mifupa
Mifupa iliyobonda ifurahi.
Inua mkono wako hivi, fanya hivi. Sema Bwana Yesu, nirudishie nyama.
Ustiri uso wako usitazame dhambi zangu.
Akuja. Umewahi mtu akikuja sura sana na kaka mchawi? Ukiwa na ngozi ya uchawi ustahili kufurahisha watu, sababu when you attract them watakupenda. Mchawi anafaa kujamana uso. Hebu angalia jirani yako. No, nataka kuona mimi. Hebu muangalie. Don't fear, don't fear. Hata unaweza mguza, kama unaweza mguza. Hapana. Sasa Yesu kuna miaka ngapi simama?